Ziwa hili huitwa Ziwa Nyasa nchini Tanzania, Lake Malawi nchini Malawi na Nyasa nchini Msumbiji. Ni kati ya maziwa makubwa ya Afrika ya Mashariki, likiwa na nafasi ya tatu baada ya Victoria, Nyanza na Ziwa Tanganyika. Lina urefu wa kilomita 560 na upana wa kilomita 50 hadi 80. Vilindi vyake vinaelekea hadi mita 704 chini ya uwiano wa maji yake. Ziwa Nyasa linapatikana kati ya nchi za Malawi, Msumbiji na Tanzania. Kusini mwa ziwa unatoka mto Shire unaopeleka maji kwenye mto Zambezi na hatimaye bahari ya Hindi. Kiolojia, ziwa hili ni sehemu ya bonde la ufa la Afrika ya Mashariki. Eneo la ziwa ni kilomita za mraba 29,600. Sehemu kubwa ni eneo la Malawi, robo ya kusini mashariki ni eneo la Msumbiji, robo ya kaskazini mashariki ni eneo la Tanzania. Sababu ya mzozo ni utaratibu wa kikoloni. Wakati wa Afrika ya Mashariki ya Kijerumani palikuwa na mpaka wa kimataifa kaskazini mwa ziwa. Baada ya mwaka 1919 Uingereza ilitawala Tanganyika pamoja na Malawi, yani Nyasaland. Kwa kusudi la kurahisisha utawala, mambo yote yaliyohusu ziwa yaliwekwa chini ya serikali ya kikoloni ya Nyasaland. Ziwa Nyasa linajulikana kuwa na aina nyingi za samaki zaidi ya 1500. Aina chache tu zinavuliwa kama chakula, lakini aina mbalimbali zinakamatwa na kuuzwa nje ya Afrika kwa wapenzi wa samaki zenye rangi.
Nikukumbusha Rebeka, kule Ziwa Nyasa kuna samaki aina ya mbasa, ni watamu kweli kweli.
Ndio kwenu.
Na tukiendelea na taarifa hii ya habari, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya Tanzania Ludovick Utouh ameteuliwa na sekta ya umma kuliwakilisha bara la Afrika katika bodi ya ukaguzi wa Umoja wa Mataifa. Uteuzi huo unatokana na aliyekuwa mwakilishi wa bara la Afrika kutoka Afrika Kusini kumaliza muda wake Juni mwaka huu. Taarifa zaidi na Beatrice Ojiki.
Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG Bwana Ludovick Utouh amesema hatua ya kuchaguliwa uwakilishi katika ukaguzi bara la Afrika ni kuonyesha imani kubwa katika utendaji na ujuzi katika ukaguzi wa sekta ya umma iliyonayo Umoja wa Mataifa kwa Tanzania. Aidha, Bwana Utouh pamoja na uteuzi huo ataendelea na majukumu yake ya kitaifa kama kawaida.
Mimi kuwa mjumbe wa bodi ya ukaguzi wa Umoja wa Mataifa UN haimaanishi kwamba ninaacha kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. No. Hapo kwangu ni jukumu linalokuja juu ya majukumu nilionayo hapa nchini kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mimi siachi huku na wala sihamii New York kwenda kufanya kazi hii. Mimi bado niko hapa naendelea na kazi zangu kama kawaida.
Katika hatua nyingine, Bwana Utouh amesema kuwa kuwepo kwa uwakilishi huo kutasaidia wakaguzi kupata uzoefu wa ukaguzi kimataifa, kuiletea heshima Tanzania, kupata fedha za kigeni kutokana na gharama zitakazolipwa na pia kuimarisha uhusiano kwa nchi za Afrika Kusini na China. Bwana Utouh akataja changamoto zinazoukabili Umoja wa Mataifa katika mfumo wa utendaji.
Lakini changamoto nyingine ni utengenezaji wa mifumo ya utendaji bora wenye uwazi wa hali ya juu, transparency ya operations za Umoja wa Mataifa, uandaaji wa bajeti zinazotegemea matokeo na vipaumbele, output oriented budgets, uboreshaji utendaji wa kazi pamoja na rasilimali watu, best use ya resources, ikiwa ni pamoja na personnel, utekelezaji wa mifumo ya hesabu kwa kutumia viwango vya hesabu vya umma.
Bodi ya ukaguzi wa Umoja wa Mataifa inaundwa na wakaguzi wa hesabu za serikali tatu kutoka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, ambapo kwa sasa wajumbe ni kutoka nchi za China, Uingereza na Tanzania, ambapo watumishi 60 watahusika katika ukaguzi huo. Tanzania imepangiwa kusimamia taasisi za Umoja wa Mataifa ikiwemo Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Misaada na Uokozi kwa Palestina, Shirika la Kusimamia Amani nchini Kongo, Mahakama ya Umoja wa Mataifa ya Uhalifu wa Kimataifa Yugoslavia, Mahakama ya Umoja wa Mataifa ya Mauaji ya Rwanda ICTR, Kundi la Kulinda Amani nchini Somalia. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Ojiki, Star TV.